Nami nimesimama kumshukuru Mungu wa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka miezi ya nyuma iliyopita mtu wa Mungu alitangaza sadaka ya kula masameni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwa na pesa wakati huo. Kazi za mume wangu kule alikuwa anapata tu hela ya kula basi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kadri nilivyoendelea kufanya biashara zangu, kuna hela baadhi nilikuwepo natunza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hiyo nikaja siku ya Jumapili hapa ibadani. Nakumbuka siku hiyo alikuwa anatoa ushuhuda Aneti, ndio alikuwa anatoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile alipokuwa anatoa ushuhuda kana kwamba alikuwa ananiambia mimi. Nilinyanyuka nikaenda nje. Nikazima hapo baiskeli nikakimbilia hela nyumbani iliyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua hela yote 75,000, maana kumbuka nilikuwa nimetoa kama 25,000. Bwana Yesu asifiwe. Nikaileta ile pesa nikampa Elia hapo akaniandika. Hapo hapa nikasikia amani kweli. Nikatoka nikaenda nyumbani ibada ilivyoisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoka siku hiyo kwa kweli niliona kazi za mume wangu zimefunguka, akawa anapata pesa. Natoka siku hiyo nilipata kibali kikubwa kabisa kwa mume wangu. Kipindi cha nyuma nilikuwa hata nikiomba pesa lazima niulize unataka hela ya kununua nini au unataka hela ya nini? Lakini toka hapo hata nikimwambia ni shida ni 50,000 aniulizi ni ya nini, ananipatia. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kweli. Namshukuru
Hiyo nzuri hiyo, hata kama unaenda kununua maandazi.
Ninamshukuru Mungu pia kupitia ibada ya jana. Toka Jumatano sikuwepo, nilikuwepo Kigoma. Nilifika jana saa 9. Nilifika